Kama kuna off, lakini kuna wengine wanasema kuna matumaini. Goli mbili Al Masry alishinda, mkaja mkazirudisha hapa mkasonga mbele. Jana Berkane anashinda tena mbili, Simba Sports Club bingwa ama?
Ni dakika 90 ambazo tayari zimeshachezwa ndani ya ardhi ya Morocco. Bado Simba anayo room ya kwenda kufanya masahihisho kwenye mechi ambayo jana wamefanya makosa mengi kipindi ya 45 za kwanza, na tukaona wakarudi kuwa compact kitimu, wakajaribu kuwa pamoja kucheza kitimu. Mimi naamini bado Simba anayo fursa ya kuweza kubadilisha matokeo, kwa sababu ule ni mpira. Kama ni mpira chochote kinaweza kutokea. Mfano mzuri tumeangalia kwenye gemu ya nusu fainali, ya robo fainali kwenda nusu fainali. Simba alishafungwa nusu fainali ile kwenda fainali. Simba alifungwa goli 2 na Al Masry. Kuja Benjamin Mkapa, Simba alifanya comeback ya kurudisha goli 2 na mwisho wa siku ikaenda kwenye hatua ya changamoto ya penalty, Simba akakutufai kwenda hatua ya nusu fainali. Si ndivyo? Kwa hiyo mwisho wa siku tukaona Simba kuna vitu vingi walikwenda kujiuliza kutoka Cairo Misri kuja Benjamin Mkapa, wakajaribu kufanya mabadiliko ya ndani ya uwanja, wachezaji wakatambua nini ambacho management wanahitaji, mashabiki wanahitaji. Kwa hiyo mimi naamini bado Simba anayo sababu kubwa kuweza kupindua matokeo kimpira, lakini kwenye makaratasi bado naiona RS Berkane tayari wao wameshaingiza mguu mmoja kwenda kwenye ubingwa. Kwa hiyo wao wanaingia dakika 90 za mkondo wa pili wakiwa wao tayari wana advantage kubwa ya kwenda kuchukua kombe. Yote kwa yote bado mimi nahisi ubingwa bado uko wazi, kwa hiyo yote anaweza kuwa bingwa.
Mvutano mkubwa umekuwa ni Benjamin Mkapa ama New Amaan Stadium kule Zanzibar. Kumbuka CAF yenyewe imeamua kwamba mechi ikapigwe Zanzibar, lakini nyinyi mmekuwa mkishinikiza chini ya viongozi wenu kwamba mechi ipigwe pale Benjamin Mkapa. Wamekagua uwanja, wanasema kwamba uwanja una kasoro kasoro ndogo ndogo pale. Pengine kwa nini msikubaliane na kauli ya CAF, twende Amani Stadium, mechi kapigwe Zanzibar?
Ya mimi nafikiri viongozi wangu ni hofu, kwa sababu unapotengeneza hofu lazima CAF watakuwa wana doubt. Kwa nini uwanja official serikali iliongea kwamba kwenye nusu fainali haujachezewa kwenye Benjamin Mkapa, nusu fainali imechezewa Zanzibar, si ndivyo? Sasa iweje leo waseme kwamba tayari uwanja uko kamili? Aidha labda kuna taarifa ambazo wao CAF walikuja kufanya research ya kugundua kwamba uwanja tayari, lakini wao tayari ndo wenye mamlaka ya kutoa kwamba mechi hii ichezwe wapi. Tayari official page yao wameshaweka kwamba mechi ni Amani, ni New Amaan Complex, ndivyo? Kwa hiyo kikubwa, Simba ni klabu kubwa, hakuna doubt yoyote, hakuna shaka yoyote. Ukiweka taharuki kisaikolojia hata wachezaji pia wanawahamisha, kwa sababu mentality kubwa sasa hivi ni kwenda kurudisha zile goli na kuongeza goli ili Simba kuweza kuweka historia duniani. Kwa hiyo ukitengeneza shock, taharuki inatuletea hata si mashabiki huwa wanyonge kwamba kuto kuamini kwamba Simba anaweza kwenda kufanya comeback na kuweza kuchukua ile kombe.
Hofu ya Simba ama chini ya viongozi wake kuchezea uwanja wa New Amaan Zanzibar iko wapi wewe unafikiri wewe kwa mtazamo wako?
Mimi ni kwenye engo moja kwa sababu tayari tarehe 14 ile barua ya CAF ndio ilikuwa official. Kama ilikuwa official ina maana Simba tarehe 14 hiyo hiyo tayari washaanza kuuza tiketi. Kwa hiyo hofu yao tayari kuna watu wameshalipa kiingilio kwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo itakuwaje kuweza kujua hawa ambao tayari tumeshachukua pesa yao tutawapelekaje Amaan Complex?
Unauzaje tiketi wakati bado hujapata mrejesho kwamba hii mali tumieni au msimtumie? Auoni kama vurugu?
Ndio maana nikasema kwamba management ya Simba siwezi kujua kwa hapo wamejaribu kutengeneza kitu gani, ya vigezo gani, kwa sababu walituambia ilipotokea hii taharuki kwenye peji ya Simba wakaandika tutatoa tamko baada ya mechi kwamba mechi itachezwa Benjamini au la.
Wametumia vigezo gani?
Kwa hiyo unapoongea kwenye kitu ambacho bado kiko kwenye bracket una 50-50.
50 kwa 50.
Naam, kwamba inaweza ikachezwa Benjamini au ikaenda New.
Ama la.
Kwa hiyo tayari afu wao wanaagiza tiketi ziendelee kutolewa. Kwa hiyo walikuwa wanatuweka njia panda baadhi ya mashabiki.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba management Chochote watakachokuwa tayari kukiongea kwa sasa hivi ni muda mwafaka, kwa sababu baadhi ya mashabiki wengi wanasita kukata tiketi kulingana na hiyo taharuki. Kwa hiyo wajaribu kutoka public, wajaribu kutueleza nini kina happen kwenye hiyo mechi ya tarehe 25.
Viongozi.
Naam, wasikae nyuma, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari tunaombea dua warudi salama. Wakirudi salama inatakiwa tayari watu wawe tayari kwenye swala la hamasa ili tuende kwenye mechi tarehe 25. Lakini mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho sintofahamu bado kinaendelea ndani ya klabu yetu na kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tutaka tujue game hii inapigwa wapi? Watoke public tujue, wasiwe na kigugumizi. Simba ni klabu kubwa kwenye hili swala moja ambalo ni dogo tu, kwamba wao wanalazimisha mechi ichezwe Benjamin Mkapa. Nusu fainali tambua haijachezwa Benjamin Mkapa, ilichezwa New Amaan Complex. Ni wiki tatu. Wiki tatu haiwezekani uwanja ukawa mzuri. Ina maana hapa watakuwa wanalazimisha. Na wao wenyewe wenye mamlaka wamesema uwanja utakaotumika ni New Amaan Complex. Kwa hiyo tukili wale ndio wenye mamlaka na sisi tuende popote kama tulivyoongea kwamba Ahmed Ally kuna kitu alikiongea kwenye hii scenario ya Simba na Yanga hatutocheza. Baada ya bodi ya ligi kutoa barua akasema kwamba Simba ni klabu ya mpira na tuna enjoy kucheza mpira. Yaani sisi tupo tayari kufanya chochote kwenye mpira. Basi mimi nanukuu yale maneno ya Ahmed Ally, ayabebe kwenye hii barua ya CAF, twende Zanzibar tukakipige baba.
Ili iwe amani kabisa. Lakini pia hata Mheshimiwa Rais Dr.
Ya.
Samia Suluhu Hassan pengine naye pia anaweza kafurahi kuona mnaenda kucheza kwenye ardhi ambayo yeye amezaliwa.
Acha hiyo pia.
Kombe linaenda nyumbani alipozaliwa.
Naam, ya ni moja ya historia pia. Halijawahi kwenda likombe kule toka Zanzibar yupo pale, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo Zanzibar ni wale kwani wako Sudani, si wa Tanzania, si ndivyo?
Tanzania. Ndio.
Ni moja ya motivation pia tunawapa ndugu zetu.
Tunadumisha muungano wetu
Tuna pia utalii. Kuna watu ya huu ni utalii wa ndani.
wa ndani.
Sasa unaposema sisi hatuendi kule Zanzibar, kuna mafanzi pia kule wa Simba Sports Club, wewe unakuwa unawatenga.
Ndio.
Kwa sisi litakapokuja swala la kwamba official uwanja ni New Amaan Complex, twendeni, no doubt,
Hamna kipingamizi hapo.
hakuna kipingamizi, kwa sababu uwanja wa New Amaan Complex na Benjamin Mkapa vipimo ni vile vile.
Sawa, neno la mwisho waambie wanachama, mashabiki pamoja na uongozi wa Simba Sports Club. Tufanye nini sasa tukacheze Zanzibar tu ama?
Mimi kama Sam Simba, shabiki wa Simba Sports Club, ninatoa neno langu moja kwa management ya Simba Sports Club, kwa sababu naipenda Simba. Tujumuike pamoja, tuiombee dua timu yetu kwamba dakika 90 za Morocco zimekwisha. Tuangalie dakika 90 ndani ya ardhi ya Mama Samia. Chochote kinaweza kutokea na tunaweza kuyafanya yale yaliyofanyika kwa Al Masry. Kikubwa ni kutanguliza dua na kuwapa motivation wachezaji wetu, wapambanie nembo ya Simba, wacheze mpira zaidi ya kile ambacho walikicheza. Mimi naamini Fadlu Davids ni mtaalamu na ile ni taaluma yake, kuna vitu ameviona ndani ya dakika 45, na ndio maana walivyorudi hafu ya pili walijaribu kumaintain na kuweza kupata matokeo mazuri.
Asante Sam.
Bwana, mimi nashukuru sana brother.
Shukrani sana.
Pamoja sana brother.